Cha Biashara United kutokea Mara wakiwa wanatoka hapa msibani ambapo walikuja kuweza kuhani msiba kwa ajili ya kutoa pole kwa mchezaji mwenzao ambaye amefariki dunia, Ally Mtoni Sonso. Na kwa hivyo ama hakika ni huzuni kwa familia yote ya mchezo wa soka nchini Tanzania. Kwa hivyo wachezaji wenzake ambao wamekuwa wakipambana naye katika ligi moja, na wao pia wanatoka kwa ajili ya kuelekea kwenye majukumu mengine. Unaweza ukaona hata nyuso zao zinakuonesha wako ndio hivyo. Hapa niko na meneja wa kikosi cha Biashara United Frank Wabare. Wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa salamu za pole na lambilambi kwa mchezaji mwenzao, mwanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania ambaye amefariki dunia, Ali Abdul Karim Mtoni Sonso. Ametumikia katika klabu tofauti tofauti, Lipuli FC, Yanga Afrika, Kagera Sugar, mpaka umauti unamfukuta akitumikia Ruvu Shooting ya Mlandizi kule mkoani Pwani. Lakini pia alikuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kilichocheza michuano ya AFCON mwaka 2019 pale nchini Misri. Wabare, pole sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ya, ni msiba wetu sote. Ninyi kama Biashara United pengine mna lipi la kuweza kuzungumza, salamu zenu?
Jambo la kwanza, huu ni msiba wa Watanzania wote, huu ni msiba wa watu wote wanaopenda mpira, wadau wa mpira, wapenzi wa mpira. Mchango wake ni mkubwa sana katika mpira wa Tanzania. Licha ya kwamba hajaitumikia Biashara hata kwa siku moja, hajawahi kusaini kuchezea Biashara United Mara, lakini tunatambua ya kwamba ameisaidia nchi yetu katika suala zima la kukuza mpira. Ameonyesha kipaji chake, amejituma na mwisho amecheza Yanga, amecheza Kagera na juzi alikuwa Ruvu Shooting, alikuwa anacheza vizuri, alikuwa na bidii na malengo. Kwa hiyo sisi kama sisi lazima tutambue, tuthamini mchango wa watu wanaotumia vipaji vyao kuvidhihirisha na kutangaza nchi yetu. Lazima tuvitambue, lakini pia ni hamasa kwa watu wengine pia kutambua, sio kuthamini mtu anapokuwa mzima na mtu anapokuwa ameondoka duniani basi thamani yake inapotea. Tunahitaji turudishe hali na utu wa zamani, utu wa kweli, utu wa Mungu ambao tutuhitaji tuthamini. Hata mtu kama amelala basi tutambue mchango wake, hata kama hajakufanyia wewe lakini amefanyia taifa letu, basi huyo lazima tumthamini. Kwa hiyo sisi tumeguswa tulivyopata hizo habari jana kuwa amefariki na mazishi ni saa 10, tutakuwa na program saa 10, lakini tumesema hapana, tujaribu kutengeneza ratiba vizuri, lakini tuweze kufika nyumbani, lakini ikiwezekana tutoe salamu zetu. Ni kweli tumesafiri toka tarehe 1, tuko huku, maisha ni magumu, maana tumekaa siku nyingi, lakini hapana, lazima tushiriki katika msiba kwa kila nyanja. Tutoe kiasi, lakini tufike, tushirikiane na watu wanaohuzunika, tuhuzunike na sisi pia. Hicho ndio tumekifanya, kimetusukuma tuweze kuja kuwatia moyo waombolezaji, kuwafariji familia, majirani na marafiki kwamba tunatambua mchango wake na tuko pamoja. Lakini kama kuna yeyote aliye na kipaji basi atambue kwamba mpira unathaminika. Wapo wanaoutambua mpira, wanathamini jitihada za mtu ambazo amezifanya akiwa hai hapa duniani.
Meneja, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Pole sana.
Asante sana.
Mangalo, pole sana kwa msiba.
Asante shapo.
Ninyi kama salamu zenu upande wa wachezaji, pengine mna salamu zipi kwa hili ambalo limetukuta?
Kikubwa kwanza tungependa kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki pamoja na familia kiujumla kwa msiba uliotokea ndugu yetu Ally Mtoni Sonso. Kikubwa tunaamini kila mmoja atapitia njia kwa sababu ni sehemu ya maisha. Mwenzetu leo ametangulia, kesho sisi tutafuata. Kikubwa hii ni somo kwetu sisi kwa yale ambayo mwenzetu ameweza kuyafanya na sisi tuweze kujua wapi tuanzie na wapi kumalizia. Kikubwa tuwape pole tu ndugu jamaa na marafiki.
Na Mangalo, katika pitapita zako huku ambako umecheza, bila shaka umekutana na Mtoni Sonso mara kadhaa. Unaweza kumuelezea alikuwa ni mchezaji wa aina gani?
Kikubwa nilichopenda kwake alikuwa ni mtu peace sana Ally Sonso. Japo sikuweza kufanya naye kazi sehemu moja, lakini nashukuru katika mechi ninazokutana hizi anaonyesha ile fair kabisa ya kimchezo ambapo unaamini hata mwenyewe nafsi yake ilikuwa iko vizuri tu.
Na ni mchezaji ambaye alitoka chini akafika mpaka level ya timu ya taifa, mpaka AFCON alikwenda kucheza na timu ya taifa. Pengine licha kuwa yeye tayari ameshatangulia, kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, unadhani inatoa morali na ari ya kupambana kwa kiwango gani kwa vijana ambao wanajaribu kupambana kupambania ndoto zao?
Kikubwa hiyo ni moja ya njia ambayo inaweza ikatuaminisha hata sisi kwamba ukijitoa na ukipambana inawezekana, kwa sababu ukiangalia hata vilabu alivyoanzia hadi kufika juu ni jitihada zake ambazo aliweza kuonyesha, na ni kweli alipambana, alionyesha hadi uwezo wake kuonekana na kuweza timu kubwa kuweza kumchukua na hadi kuaminiwa national team. Kwa kikubwa hata sisi tunaamini unapoonyesha, unapopambana unaweza kufikia malengo yako ambayo unahitaji.
Na pengine neno lako kwa niaba ya wachezaji wote wa Biashara United.
Kikubwa mimi nadhani tumuombe ndugu yetu aliyetangulia, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin.
Pole sana.
Asante.
Sifa kuu ya kujiamini ni kunukia vizuri. Waweza jiuliza ni wapi waweza pata manukato ya viwango na ya kufanya unukie vizuri wakati wote? Ni Fabulous pekee. Si hivyo tu, Fabulous Perfume tunayo miwani ya kijanja, air freshener, splash, udi wa kunukia mwaka mzima ndani ya nyumba, lotion pamoja na vitu kede kede. Fabulous Perfume tunapatikana Sinza madukani kwenye kituo tu cha daladala. Instagram pia tunapatikana kwa kuandika Fabulous, F A B O O L A S S S au S3 kwa Kiswahili. Fabulous Perfume, experience the legacy of scent.